Yes, bana, katika klabu ya Simba baada ya kutambulishwa kwa Perfect Chikwende kulikuwa na tetesi kwamba kuna jamaa ambaye amesajiliwa anayefahamika kama Junior Lokosa. Ni mmoja wa wachezaji ambaye inaonekana watakuja kufanya mambo makubwa sana katika klabu ya Simba. Ila kitu ambacho leo hii pia kinazungumziwa sana ni kuhusiana na usajili mpya ambao umefanyika katika klabu ya Simba. Na of course mimi nimeona nisiwe mchoyo tuweze kuzungumzia swala hilo kama ambavyo inajadiliwa. Ila mimi nachokuomba katika chaneli yetu siku ya leo tutaweza kujadili kwa kina, hakikisha kwamba unasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Ila swala kubwa ambalo pia linajadiliwa ni kuhusiana na hatima ya Perfect Chikwende kucheza katika michuano ya Kafu katika klabu bingwa kama ambavyo watu wengi wanatarajia kumuona kikisakata dhidi ya Al Ahly ya Misri, moja ya timu kubwa sana. Lakini achilia mbali na hilo, kuna El Merreikh ya Sudani pamoja na AS Vita ambayo kwa sasa anaitumikia Papi Kabamba Shishimbi Bamutu Bakongo kutoka katika klabu ya Yanga. Watu wengi wanatarajia kuona mambo makubwa sana kutoka kwa Perfect Chikwende, ila kwa pamoja siku ya leo tutaweza kujadili kwa kina kuhusiana katika hatua hii kama ambavyo tunaelekea, lakini vile vile tutaweza kukichambua kikosi cha Simba kama ambavyo kinaelekea katika mashindano haya, wakiwa na rekodi ya kumpiga mtu goli 4 kwa Mkapa kama ambavyo amekuwa akizungumza kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini katika timu ambazo anakutana nazo Simba ana rekodi nzuri sana ya kufunga goli 5, lakini achilia mbali na hilo, kwa upande wake pia ameweza kurudisha, na kipindi kile aliweza kufika katika hatua nzuri ya makundi, na raundi hii tunaona ameingia katika hatua na Tanzania wengi wanatarajia kuona mambo makubwa katika klabu ya Simba ambayo of course kwa sasa inaongoza na Mwalimu Selemani Matola. Bana, mimi nachokuomba usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates behind the MIC. Behind the mic utakuwa nami the update yako, na behind the camera niko na Mafioso Oso G ndiye ambaye ananifanya ni shine. Bana, kikubwa ni shukran sana kwa ambaye umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa ambaye unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tumekuwa tukikuwekea katika chaneli yetu. Na siku ya leo tunaendelea na mijadala mbalimbali ya kimichezo, ila kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao umethibitishwa klabu ya Simba ameufanya. Ukitaka kujua ni usajili gani, hakikisha unabaki na sisi hapa hapa mwanzo mpaka mwisho, utaweza kufahamu kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimetokea. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kujua ni kuhusiana na kile kikosi ambacho kitaanza katika hatua ya makundi kama tunaofahamu, mapema tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2020 ndio siku ambayo klabu ya Simba wataanza kukipiga na AS Vita. Ila ukumbuke kwamba mfumo ambao Simba amekuwa akiutumia ni mfumo wa 4-2-3-1, ambako zaidi wanaamini katika ulinzi, na ndio maana nyuma wamesimamisha wachezaji wanne ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana wakiongozwa na Shomari Kapombe, Joshua Onyango, Pascal Wawa pamoja na jamaa ambaye anafahamika kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ndio ambao wamekuwa wakisimama katika nafasi hiyo. Lakini achilia mbali na hilo, katika wale wachezaji wawili wa katikati wamekuwa wakiongozwa na Rally Bwalya pamoja na Erasto Nyoni kutokana na kutokuwepo kwa Jonas Mkude ambaye ameumia. Lakini achilia mbali na hilo, ukija kuangalia hapa katikati katika nafasi ya viungo washambuliaji wakiongozwa na Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone pamoja na Perfect Chikwende ambaye katika hatua hii wanasema kwamba katika mashindano ya Kafu anaweza asishiriki na nafasi yake huenda itachukuliwa na Francis Kahata ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika mashindano ambayo amekuwa akicheza. Lakini achilia mbali na hilo, hata katika kombe la Mapinduzi juzi kule Zanzibar kwa kina Yahe ndiye ambaye amefanikiwa kuchukua mchezaji bora katika mashindano yale. Lakini achilia mbali na hilo, katika nafasi ya ushambuliaji, katika nafasi ya striker kuna Chris Mugalu, kwa hapo hatuna shaka, kuna John Bocco pamoja na Meddie Kagere ndio ambao amekuwa amesimama kule mbele, na katika nafasi hiyo endapo akipatikana mtu mmoja basi atatendea haki kikosi cha Simba. Na of course bila kusahau golini tunamwacha Aishi Manula ambaye kwa sasa wanamuita Aishi Manula, akiwa ni mmoja magolkipa ambao anafanya vizuri sana katika kikosi cha kwanza cha mwalimu. Lakini achilia mbali na hilo, watu wengi walikuwa wanatamani kujua usajili wa mtu ambaye anasajiliwa ni nani. Ni dogo mmoja kutoka DRCCONGO ambaye anafahamika kwa jina la Karim, akiwa na umri wa miaka 19. Jina lake la mwisho ni Karim Kamvidi na amezaliwa mapema katika miaka ya 2000, na ndio maana mpaka leo hii tunavyozungumza ana umri wa miaka 19. Lakini taarifa hizo tayari zimeshathibitishwa katika mitandao ya kijamii kwamba dogo amejipatia nafasi kutokana na uwezo ambao aliuonyesha katika mashindano ya Chani ambayo yanaendelea kule Kameruni, katika mchezo ambao amecheza DRCCONGO pamoja na Congo, na kwa pamoja dogo ameweza kuonyesha kitu kikubwa sana, na ndio maana klabu ya Simba wameweza kumsajili bana. Taarifa hizo zimethibitishwa na mitandao mbalimbali ambayo inahusiana na swala zima la usajili. Wameweza kuandika vitu vingi sana, licha ya kwamba dau lake mpaka leo hii halijawekwa wazi, ila baada ya mashindano ya Chani Tuna imani wanaweza wakamtambulisha, lakini uwezo wa dogo huu umekuwa ni mkubwa sana na zaidi katika ule mfumo wa 4-2-3-1 anasimama pale katikati katika nafasi ya Rally Bwalya pamoja na Erasto Nyoni ndio ambao amekuwa akitumikia nafasi ya Jonas Mkude ambaye amesimamishwa. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wanasubiria ni kuona kwamba dogo huyu atapata nafasi. Lakini dogo ametokea timu gani? Ametokea timu ambayo inaitwa Motema Pembe, na katika timu hii sina shaka kwani imekuwa na uhusiano mzuri sana na klabu ya Simba, kwani hapo zamani walishawahi kumuuzia Musa Hassan Mgosi ambaye kwa sasa ni moja ya makocha ambao wako ndani ya klabu ya Simba akitumikia timu ya wanawake, of course ndio ambao amekuwa akifundisha kwa sasa. Lakini katika siku zake za nyuma tumeona amefanya mambo makubwa sana, na katika swala hilo hatuna shaka, kwani huenda ndiye ambaye kasimamia dili hili mpaka tunavyozungumza. Bwana, sijui kwa upande wako usajili huu unauchukuliaje? Ni moja ya viungo ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa sana katika klabu ya Simba, na sijui, hebu niambie katika upande wa comments kwamba unaonaje kipaji hiki ambacho kimesajiliwa katika kikosi cha Simba, kikosi cha kwanza cha mwalimu Selemani Matola kama ambavyo ameachiwa na Steven Vandenbroeck. Bana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini vile vile hakikisha kwamba unatupa maoni yako hapa behind the MIC. Ulikuwa nami the update yako the super special boy, na behind the camera alikuwa na Mafi Oso Oso G ndiye ambaye amefanya ni shine. I'm out.